Serengeti Online TV, karibu tena kwenye makala yetu ya magazeti ambayo inaruka kila siku saa 3 asubuhi. Na leo ni tarehe 23 bana Januari mwaka 2021. Hatufahamu kuna mambo gani yaliweza kutokea jana, lakini pia kupitia magazeti naamini unaweza kufahamu ni yapi yaliweza kutokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, michezo, burudani na kadhalika. Moja kwa moja ndani ya studio sipo mwenyewe, nipo na mwenzangu ataenda kufahamisha mengi yaliweza kutokea jana.
E bwana, tukianza na gazeti la Mwananchi hapa, habari kubwa kabisa, anakuambia msako faini za magari ni balaa. Lakini pia hapa tunaangalia polisi pamoja na TRA wavamia maegesho ya magari katika kusaka wadaiwa. Lakini pia tukiangalia habari nyingine nakwambia makamanda watoa onyo kali madereva wabuni mbinu mpya. Hii utaipata katika ukurasa wa 4. Lakini hapo hapo anakuambia kamanda kutoka Geita kule azungumza kwamba muda wa kulipa deni ni ndani ya siku 7. Kwa hiyo atakayekamatwa mwenye deni anatakiwa kulipa, vinginevyo ni faini itachukuliwa. Lakini tukiangalia habari nyingine ni kwamba TAKUKURU yarejesha bilioni 13 za utapeli. Hii utaipata katika ukurasa wa 2. Lakini tukiangalia habari nyingine hapa ya kusisimua kabisa, anakuambia mama wa miaka 56 adai talaka baada ya miaka 31 ya mateso ya ndoa.
Dai talaka.
Hii ni habari imekuwa ni gumzo kweli katika ukurasa wa 3. Lakini pia tukiangalia habari za kimataifa, Joe Biden, rais aliyeingia madarakani hivi sasa, kurudisha neema ya visa kwa Tanzania.
Tanzania.
Hii ni ukurasa wa 3.
Hii neema zaidi aisee.
Wananchi wa Tanzania wengi sasa hivi itakuwa ni fursa kwao kwenda kufanya adhara kule nchini Marekani na kufanya mambo yao ikiwa ni mambo ya kimasomo.
Kabisa kabisa.
Unajua Trump ameathiri sana.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wakienda kule kwa ajili ya masomo, lakini baada ya Trump kuingia imekuwa ni shida, changamoto za hapa na pale.
Ni shida sana.
Yes.
Habari Leo mwana mpenzi msikilizaji wa Serengeti Online TV, JPM asema asivumiliwe wanaomchelewesha, asiwavumilie wanaomchelewesha. Hii utaipata katika ukurasa wa 2. Lakini pia mapinduzi makubwa sekta ya madini yaja. Hii utaisoma katika ukurasa wa 4. Katika ukurasa wa 2, Dr. Mwinyi aagiza mabalozi kuitangaza Zanzibar. Huyu ni rais wa Zanzibar, Dr.
Yeah.
Mwinyi amewaagiza mabalozi kuitangaza Zanzibar. Lakini pia kwenye ukurasa wa 5, nyuzi za plastiki kudhibitiwa kulinda katani. Hii utaipata mpenzi msikilizaji katika ukurasa wa 5. Ukurasa wa 2 huo huo, Majaliwa amkabidhi binti mhitaji nyumba ya milioni 18.9.
E bwana, tukija hapa katika gazeti lingine ni Jamvi la Habari. Habari kuu hapa ni mlemavu aliyepata faraja ya taifa. E bwana, tukija tukiangalia hapa anakuambia Rais Magufuli apiga simu.
Rais Magufuli apiga simu.
Rais apiga simu asema kwamba amchangia milioni 10 na Mama Samia atoa shilingi milioni 5 katika harambee ya kumpatia mtaji na kumalizia ujenzi wa nyumba.
Ndio.
Zilipatikana shilingi milioni 18.9. Hii ni utaipata katika ukurasa wa 4. Lakini pia tukiangalia hapa habari zingine ni kwamba Balozi Ibunge akutana na mwanasheria mkuu Zanzibar kuimarisha uhusiano wake. Hii ni habari kutoka ukurasa wa 6. Lakini pia tukija hapa habari za burudani, bwana Harmonize msanii wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania kumsaidia Angelo kukuza kipaji chake. Hii ni habari kutoka ukurasa wa 23.
Ebana, Nipashe, waziri ageuka mbogo, sakata la wajawazito, ahoji ni kwa nini walazwe juu ya meza. Hii ni ukurasa utaipata katika ukurasa wa 2 katika hili gazeti la Nipashe. Lakini pia ukurasa wa 4, kinara kidato cha 4 apokewa kifalme. Hii utaipata katika ukurasa wa 4. Lakini pia ukurasa wa 5 wataka JPM asipokee ripoti kuhusu ardhi. Hii mpenzi mtazamaji utaipata katika ukurasa wa 5. Lakini pia katika ukurasa huo huo wa 5 katika hili gazeti la Nipashe, mjane aliyetapeliwa ajengewa nyumba. Ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, mkuu wa Iringa ameeleza. Hii utaipata katika ukurasa wa 5 huo huo.
Lakini pia tukija katika gazeti la Uhuru ukweli na daima, bwana, kichwa cha habari hapa kinasema kwamba siri Binti aliyewagusa JPM Samia na Majaliwa. E bwana, tukija tukiangalia hapa tunaona picha ya Mama Samia Suluhu Hassan anakuambia kwamba nimeona kazi kubwa sana aliyoifanya iliyofanyika. Hongereni sana Waziri Mkuu na uongozi wa mkoa wa Tanga, na mimi namuongezea shilingi milioni 5 hapo kwa hapo. Just imagine. Lakini pia tukiangalia kuna picha nyingine hapa ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, shilingi milioni 3.9
Zikabidhiwe.
zinakabidhiwa hapa hapa. Lakini pia kuna shilingi milioni 10 ni ahadi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, atoa milioni 5 kutoka kwa makamu wa rais. Lakini pia hii habari utaipata katika ukurasa wa 4. Lakini hii habari naona imewekewa alama ya maneno hapa kwamba kitendo cha viongozi hawa kinatafsiri ahadi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Nadhani ni ile ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Lakini pia naona kuna habari nyingine hapa inasema kwamba viongozi hawa
Dhihirisho.
wamedhihirisha ubora na utendaji wao na huruma kwa wananchi. Hii just hivi ndio inavyotakiwa bana. Ukiwa kiongozi lazima pale unapoona panahitaji msaada na hisi patendee haki kabisa.
Kwa viongozi ya. Ndio.
Lakini pia naona kuna habari nyingine huku chini anakuambia Dr. Mwinyi asisitiza Zanzibar iko salama bwana. Hii utaipata katika ukurasa wa 22. Lakini pia naona huku kuna habari za burudani huku bwana. Zuchu amkosha kivingine Wema Sepetu.
Okay, mpenzi msikilizaji, ndio.
Hii utaipata katika ukurasa wa 14.
Na hii tunaenda moja kwa moja kwenye gazeti la Uhuru. Anakwambia mrithi wa Seven kujulikana hivi, ukurasa wa 23 utaipata. Lakini pia katika sakata zima la talaka ya Adele, hii utaipata ukurasa wa 22, mpenzi mtazamaji wa Serengeti TV. Anawaambia Wema amtaja Zuchu, na hii utaisoma katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Uhuru. Mwasiti atoa msimamo mkali, na hii utaipata katika ukurasa wa 13. Kocha Yanga Princess Tambo Kibao, hii utaipata katika ukurasa wa 23 pia. Stars ni ushindi tu. Mpenzi msikilizaji, unaambiwa katika hili gazeti la Stars, anakuambia ni ushindi tu. Moja kwa moja tuingie katika habari za michezo kwenye hili gazeti la Habari Leo, anakuambia Stars kufa na kupona. Bwana, leo Stars wanakuambia ni kufa na kupona. Anakuambia Klopp alia na kipigo. Hii utaipata katika ukurasa wa 22 katika gazeti hili la ni Habari Leo michezo. Dr. Ndee RT hakukuwa na ushirikiano. Hii utaisoma katika ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Nipashe.
Lakini pia tukija katika gazeti la Mwana Sport naona picha za matambo wawili hapa, mahasimu wawili wa Bongo, Simba na Yanga, nikiona hapa picha hapa wakisema kwamba tuongeze sauti, hawa ni wana Simba hawa.
Ndio.
Lakini pia hapa chini wana Yanga wakasema kwamba tusilaumiane bwana, tusilaumiane kabisa. Wao nahisi kwamba wamefanya usajili mashine, yes, mashine katika dirisha dogo Yanga imesajili nyota wawili tu. Nahisi hapa itakuwa ni wanasema kwamba mziki wa Saido Fiston ni balaa tupu.
Bana, kwenye jamvi la habari spoti, Simba kumenyana na TP Mazembe na Al Ahly katika michuano maalum da, na hii ni katika jamvi la spoti. Harmonize kumsaidia Angela kukuza kipaji chake, na hii utaisoma katika ukurasa wa 23.
Lakini pia hapa hapa katika hili gazeti la Mwanaspoti bwana, naona kuna big match kesho bwana, kati ya Liverpool na Manchester United bwana, watakipiga kesho mnamo saa 2 usiku bwana. Lakini hapa hapa nakuambia Taifa Star, pigeni honi bwana, katika mchezo huu wa Namibia na Tanzania, ambayo ni Jumamosi ya leo ya Jumamosi ya leo ya saa 4 usiku. Yes.
Katika gazeti la michezo Nipashe anakwambia Klopp nilaumiwe mimi kwa kichapo, na hii utaipata katika gazeti hili la michezo Nipashe ukurasa wa 22. Anakwambia Stars Namibia mechi ya kisasa.
Na hii pia utaipata katika hili gazeti la michezo Nipashe. Simba Mazembe kupimana, na hii pia utaipata katika gazeti hili la michezo Nipashe moja kwa moja. Lakini pia anakwambia Stars ni ushindi tu, na hili utalipata kwenye gazeti la Uhuru. Na mpenzi msikilizaji, ulikuwa nasi katika makala yetu ya michezo moja kwa moja kutoka hapa Serengeti Online TV. Lakini pia nikukaribisha usisahau kusubscribe YouTube channel, kulike, kucomment na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata notification ya pale ambapo tunapandisha clip zetu. Lakini pia nikukaribishe usisite kutufuatilia kesho mida kama hii, kesho tarehe 24 Januari mwaka 21. Lakini pia mpenzi msikilizaji, endelea kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hichi ndio mwanzo wa vipindi vingine vinavyokuja. Asante, tukutane wakati mwingine. Serengeti Online TV, karibu tena kwenye makala yetu ya magazeti ambayo inaruka kila siku saa 3.